Hatimaye Benki ya Dunia yatoa ufafanuzi juu ya taarifa za ukuaji wa uchumi wa Uganda na kufikia uchumi wa kati. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Benki ya Dunia imesema pato la mwananchi huko nchini Uganda ni dola 850, ambayo ni takriban shilingi 1,979,650 kwa mwaka wa fedha 2022, na sio shilingi 2,433,805 kama vile rais wa nchi hiyo ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni alivyoeleza katika hotuba yake ya kitaifa mnamo Juni 7 mwaka 2022. Aidha, benki hiyo ya dunia imesema kwamba ukuaji wa uchumi kwa nchi ya Uganda ni asilimia 3.7, ambapo hii ni chini ya kiwango cha uchumi wa kati duniani. Benki ya Dunia imekadiria kuwa licha ya ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo ya Uganda, idadi ya watu pia iliongezeka kwa takribani kiwango sawa na kuacha pato la mwananchi likiwa pale pale lilipokuwa mwanzo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.